Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Tena tumepatana wakati mwingine huu mwema Mungu ametupa mimi na wewe. Tuendelee na kuelewa zaidi mapenzi yake katika maisha yetu ya kila siku. Mungu angetaka tukue karibu na yeye, ndio sababu alituma mwanawe wa kipekee ili kupitia yeye tuitanishwe pamoja na yeye, tuitwe watoto wake. Ndio Yesu Kristo anasema sisi ni marafiki. So kama yeye ni mtoto wa Mungu, ikiwa sisi ni rafiki yake, pia sisi ni watoto wa Mungu. So karibuni tena na mjisikie kweli tuko mahali kunatufaa, tujifunze neno la Mungu kwa pamoja. Kaa na Biblia yako karibu, na mimi niko hapa, tuendelee na kutafuta ukweli uliowekwa ndani ya neno la Mungu wakati lilikuwa linaandikwa. So tushukuru Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Baba wetu na Mwenyezi Mungu uliye juu sana na muumba nchi na mbingu, wewe ndiye mwenye haki, wewe ndiye mwenye uwezo, wewe ndiye mwenye nguvu. Pokea sifa na utukufu. Jioni hii njema ama wakati huu mwema, umeona ni wa kipekee na ni mzuri, tukue hapa tukiwa Mungu wetu tunaitanishwa na wewe chini ya neema. Ni asanti kwa kuwa utatufundisha wakati huu, tunaenda kujua zaidi ungetaka tuelewe nini. Kila yeyote ako pale kusikiza Mungu kwa ualiko wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba nguvu na neema yako na elimu yako ya kibingu katika jina la Yesu Kristo, amen. So topic yetu ya leo tunaingia moja kwa moja. Hekima hii kwa imani na kuielewa kabla upeane mali yako, utapokea baraka kwa Mungu. Yaani ukielewa hii hekima kabla utoe mali yako kwa kupea watu, lazima utapokea baraka. Sababu hii protocol ni ya muhimu sana wakati unapeana. Wacha tujue ni gani Yesu Kristo alifundishana kuhusu utoaji na pia sadaka. Nikisema sadaka, sadaka ni chochote unajitolea kupeana. Kina masharti mbele za Mungu. Wacha tuone haya masharti ni gani. Katika Mathayo 6, kitabu ya Mathayo 6, tuanzie hapo 1. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki na wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Haleluya. Hiyo ni protocol ya maana sana na ya muhimu sana katika utoaji. Kwa hivyo kama unaenda kusaidia mayatima, kama unaenda kusaidia wajane, wacha kubeba watu wa place, wacha kubeba watu wakuje wachukue habari zako ili wazipeperushe katika mitandao. Usifanye hivyo, maana hao wataona vile ulifanya. Basi kama haikuwa kwa siri katikati yako na Mungu, Kulingana na neno letu hii, utakuwa umepata zawadi yako kwa wao, lakini kwa Mungu umekosa. Kumbuka umetoa mali yako ili ubarikiwe, lakini haujafanya kulingana na hii protocol Yesu amefunza mahala hapa. So hapo tumeelewa na tumejua kweli kuna siri katika kutoa. So sana sana ikiwezekana, wacha huu kweli hata kwa pale kanisani, wacha huu kweli ujidhihirishe kutoka moyoni mwako. Kuandika bahasha haifai sana ama haileti picha mzuri sana, kwa sababu tumesikia mkono wa kulia, mkono wa kushoto usijue vile mkono wa kulia umefanya. Kwa hivyo pale unapofanya, wacha ukweli utokane na moyoni, ndani ya moyo wako ndio kutadhihirika kile ulikuwa unafanya ni kumtukuza Mwenyezi Mungu ama ulikuwa unatafuta muonekano kwa watu. Kwa hivyo dhamira yako ndio ya muhimu sana kuiangalia, na ukiweza fanya mambo yako ya ukarimu sirini. Wacha iwe ni katikati yako na yule umesaidia, Mungu akiwa watatu. Mwingine akiingia pale, wewe hautapokea kile unahitaji, kwa sababu neno limetunenea pale katika Mathayo 6:1 hadi 4. So tuangalie katika Proverb ama Methali 3:27 inasema nini na 28. Usiwanyime watu, haya samahani, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa katika uwezo wa mkono wako kuyatenda. Yaani ukiwa na ule uwezo na mtu aje kwako na uko na huo uwezo, neno linasema usimnyime, kwa sababu kufika kwako kwa yule mtu ametumwa akuletee baraka. So utatoa na wewe upokee baraka. By the way, wale wanaopeana ndio wanapokea zaidi. So katika kupeana kuna baraka kubwa sana mbele za Mungu. Tuangalie 28, usimwambie jirani yako nenda urudi, halafu na kesho nitakupa, nawe unacho kitu kile karibu na wewe. Yaani jirani yako akiingia kwako, kulingana na neno linasema usimwambie kuja kesho, mwambie hapo hapo, kama kiko mpe, kama hakuna mwambie hauna uwezo. Basi baraka utaipokea vilivyo kulingana na huu mjibu wa neno, kwa kulingana na hii na huu mfano wa neno hii. Tuangalie wa Hebrews anasema nini? Hebrews 13:2, Ibrania 13 mstari wa 2 unasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Haleluya. So tunapewa ule msukumo, yani tunapewa ile force ya kufanya, ama tunasukumwa kutenda mema siku zote. Maana unaweza stukia malaika yuko ndani ya yule mtu amekutembelea kuhitaji usaidizi kwako, na anataka kupitia yule mtu kukuletea baraka. So kuwa makini sana. Mungu atusaidie sana, dhamira zetu zikuwe hai wakati wowote, tukue tunaelewa baraka inapokuja kwetu. So tuendelee na First Peter 4 verse 11.
Tusikie nayo inasema nini, na hiyo ndio pointi yetu ya mwisho. Mtu akisema nasema kama mausia ya Mungu, mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote. Kwa Yesu Kristo utukufu na uwezo una yeye hata milele na milele. Amina. So popote, chochote utafanya, popote utaenda, chochote utatoa, wacha Mungu atukuzwe kwa kila jambo, kwa kila hali. Usipokee hizo baraka, maana zinafaa kurudia Mungu. Heshima na utukufu ni za Mungu. So usizipokee, wachana nazo, zirudie mwenyewe aliyekuumba, na hapo hapo ataona umerudisha heshima katika ufalme wake. Na pia huo ufalme utaendelea na kukuonyesha makuu kwa kufanya Mwenyezi Mungu atukuzwe na asifiwe kupitia matendo yako. So ndio neno imetufundisha pale mwanzo katika Mathayo 6:1-4. Tusifanye mambo mema ili tuonekane na watu, tuyafanye ili Mungu atukuzwe. So kwa hapo nafikiria kuna kitu tumeelewa hekima hii kwa imani na kuielewa. Kabla upeane mali yako utapokea baraka kwa Mungu. So tushukuru huyu Mungu kwa kutufunza hili jambo nzuri sana wakati wa matoleo yetu, wakati wa ukarimu wetu, wakati wa kupeana kwetu. Tumshukuru. Asanti Mungu mwema na Baba mwaminifu, kwa kuwa hautufichi uso wako. Siku zote unatufunza vile ulivyo, ili baraka zako ambazo umeahidi tangu mwanzo tuzitumie, tuzipokee na ziwe za kwetu. Baba wetu, ni asanti kwa hii somo, asanti kwa kutuonyesha kweli katika kupeana masharti inatokana na wewe Baba yetu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema. Tunakushukuru wakati huu, endelea na kutufunza, endelea na kutuonyesha mambo makuu mbele ya maisha yetu pamoja na Kristo Yesu akiwa mwangalizi wa kila dhamira ya kila mmoja. Ni asanti, tunakushukuru na tunakuinua. Wewe unafaa sifa na shukurani zote katika kila hali, na ni katika jina la mwanawe Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. So may God bless you. Continue sharing. When you share, we preach this gospel together. Our mission is to preach gospel all over the world and to teach, to preach through word beyond boundaries, preaching to the whole world. That is our mission. So when you are sharing, you are doing this. Wakati unagawana na wengine neno hili, unahubiri pamoja na Yesu, pamoja na mimi. Tunahubiri kwa pamoja. So tutapokea baraka. May God bless you all, na muendelee na kulindwa chini ya neema ya Mwenyezi Mungu. Haleluya, kwa heri.